Chake muulizaji kana kwamba anataka kufahamu kuhusu idadi ya rakaa za swala ya tarawehe, hizi hasa zinatakiwa kuwa ngapi? Jawabu, wallahu a'lamu, swala ya tarawehe idadi ya rakaa hazikufungwa, ni uwezo na nguvu yako. Ikiwa unaweza kuswali tarawehe mpaka asubuhi, we swali. Hakuna aliyekuja kufunga mlango wa idadi ya swala ya tarawehe, na tunazo dalili za kutosha inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliswali hicho tunachokiita swala ya tarawehe rakaa 8 na swala ya witri rakaa 3, jumla rakaa 11. Na kwa bahati nzuri Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali rakaa hizo hizo 11 kwenye kinachoitwa tarawehe na siku zingine zote zokuwa Ramadhani. Kwa lugha rahisi iliyotoka kinywani kwa mkewe Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, anasema lam yakun nabiyu sallallahu alayhi wasallama yazidu fi salati al-layli fi ramadhana wa fi ghairihi ala 11 rak'atan, hakuwa Mtume anazidisha katika swala za usiku mwezi wa Ramadhani na miezi mingine isiyokuwa Ramadhani, Mtume hakuzidisha rakaa 11. Maana yake nini? Kumbe utaratibu Mtume aliyouchagua wa idadi ya rakaa za swala za usiku ni rakaa ngapi? Ni rakaa 11. Hivyo ndio kapokewa. Na utaona ajabu sana, hiyo swala ya Mtume ya rakaa 11 kwa maana ya Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama nilipokwisha ashiria, aliwaongoza watu siku mbili tu na hakuwasalisha tena. Ikawa kila mmoja anaswali kwake kivyake, hata akija msikitini kila mmoja anaswali peke yake. Na aktharu sahaba kanu yusalluna qiyama ramadhana fi buyutihim, walikiswali majumbani kwao. Hizo rakaa ni 11, kwa maana ya 8 ndiyo qiyamu Ramadhani na 3 ni za nini? Za witri. Amefariki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ni hiyo. Amekuja Sayyiduna Siddiqu Abdullah bin Uthman, yani ibn Abi Quhafa. Sayyidina Abubakar Siddiq akaacha hali hiyo. Amekuja Sayyidina Umar ibn al-Khattab al-Alawi radhiyallahu anhu, ambaye katawala ukhalifa kwa muda wa miaka 10 na miezi 6 na siku 3, na wala nisidhaniwe nimesahau. Umar amekuwa khalifa kwa miaka 10 na miezi 6 na siku 3, akapigwa mkuki kwenye mimbar wakati anahutubu na yule majusi, akafa shahidi. Sayyidina Umar alipoona watu wamezidi kuswali kiamu cha Ramadhani msikitini na majumbani randomly, yani bila utaratibu, hakuna imamu anayewasalisha watu, alimuamrisha sahaba mwenziwe anaitwa Ubay ibn Ka'bi, Ubay ibn Ka'bi, ambaye huyu Ubay amepata shahada kutoka kwa mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikimtaja kuwa Ubay ndiyo mtaalamu wa kuisoma Qur'an Karim. Amesema aqra'ukum likitabillahi Ubay ibn Ka'bi, mjuzi wenu wa kusoma Qur'an ni Ubay ibn Ka'bi. Omar akampa amri Ubay ibn Ka'bi aanze kuwasalisha watu, na jamaa ya kwanza kusalishwa tarawehe raka 20 Imamu alikuwa ni Ubay ibn Ka'b, na imamu ni yeye. Sasa Sayyidina Umar yupo, lakini imamu ni Ubay ibn Ka'b. Rakaa 23 za witri zimekuwa ngapi hizo? 23. Na katika jambo lililowafikiwa na masahaba mpaka limekuwa ni sawa na ijma'i sahaba, hakutokea sahaba hata mmoja akasema utaratibu huu hatutaki. Maana masahaba wamemjua Mtume swala rakaa 8 na 3 za witri, sio? Omar ameanzisha kitu kingine kabisa, Mtume hakukifanya wala hakuamrisha kifanywe. Akasema ziwe rakaa 23 za witri, na hakuna sahaba aliyosema kalla la nafalu hadha. Masahaba wakawafikiana. Ukiwacha hivyo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di 'addu 'alayha bin nawajidi wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah ila akhir ma yaqulu sallallahu alayhi wasallam. Mtume katuambia wazi, ndugu Waislamu, atakayeishi muda mrefu, man yaishi minkum, atakayekaa duniani miaka mingi, umri mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja ziona tofauti nyingi zitazaliwa. Kila ukiishi sana utaona tofauti zitazidi. Na alhamdulillah sasa hivi mnaliona jambo hili yote, tofauti zinazidi kila kukicha. Sasa tofauti zikizidi, tufanye nini ya Rasulullah? Alaikum bisunnati, ilaj solution, shikeni sunna yangu, shikeni mwendo wangu mimi, wa sunnati alkhulafai rashidina, na mshike mwendo wa makhalifa waongofu. Wa min alkhulafai rashidina Umar, na miongoni mwa makhalifa wa bwana Mtume ambao Mtume kasema tushike mwendo wao ni Saidina Umar. Umar ni katika makhalifa wa Mtume. Tena khalifa huyu ana jambo la ziada. Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, lau kana nabiyyun ba'di lakana Umar. Ingekuwa utume unaendelea, yani baada ya bwana Mtume Muhammad yuko mtu anastahiki kuwa mtume, basi mtume angekuwa Umar. Na huyo Umari ndo aliweka raka 20. Na Umar anamjua Mtume alisali raka 8, na masahaba wanajua hayo. Omar akaweka 20. Leo haiwezekani mimi Uthmani nikajua thamani ya rakaa 8 za Mtume kuliko alivyozijua Omar. Lazima Omar awe anajua thamani ya rakaa 8 kuliko mimi, au sio? Yeye ni mwanafunzi wa bwana Mtume Muhammad kwanza,
Takbir! Takbir!
sio tu mwanafunzi wa Mtume, mkwewe. Mtume katika wanawake aliowaoa amemuoa Hafsa binti Omar, ameenda kumuoa mtoto wa Omar. Kwa hiyo Mtume na Omari wakikutana, kwa maana ya nasabu za kiukoo musahara, Mtume anakuwa mtoto, Omar anakuwa baba. Yaani Omari ni baba mkwe wake bwana Mtume, na nifahamu ameweka raka 20 na hakuna sahaba aliyepinga. Alhamdulillah, imekuwa ni ijma'u sahaba mpaka hivi ninavyoongea hapo. Ukimwacha Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wardahu, nenda kamchukue sahaba mwingine anaitwa Saadi bin Abi Waqas radhiyallahu ta'ala anhu. Alipokuja wakati wake ambaye walitarajia watu baada ya kufa Ali, khalifa alikuwa Saad bin Abi Waqas, akawa hataki uongozi na mwisho akakimbia na Madina kwenyewe. Tarehe inasema akakimbia, amekwenda kufia Uturuki. Walofia Uturuki masahaba ni wawili, mmoja ni Saad bin Abi Waqas na mwingine anaitwa Abu Ayyub al-Ansari aliyempokea Mtume pale Madina. Saad bin Abi Waqas umjue ni katika wale al-mubashirina lahum bil janna. Saad bin Abi Waqas anacho kibali cha kuingia peponi alichokabidhiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wanaosoma khutba mnawajua, wasoma khutba wa zamani Wasoma khutba safi, uache mbwembwe za miaka hii. Wasoma khutba safi ni wale wa zamani. Hata ilmu safi ni ile ya zamani. Siku hizi kelele, ukorofi, mashaka, elimu nzuri ni ya zamani. Nataka mjue hivyo. Wacheni fikra kama sasa elimu inakuwa. Elimu haikui, inashuka. Tena inaporomoka sana. Wasoma khutba wa zamani walikuwa wanasema vipi? Wakifika wa ala asadillahi alghalib amiri almu'minin sayyidina Ali bin Abi au sio? Wasema wa ala sittati albaqi almubashirina lahum bil janna Talha al-Fayyad wal Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda. Sa'd al-Huda ndo Sa'd bin Abi Waqqas, yeye kasalisha watu rakaa 35.
La ilaha illallah.
Hiyo na yeye Mtume alimuona. Naendelea, amekuja sahaba Hakimu bin Hizam, na katika tarehe anatajwa kama ndo sahaba wa mwisho kufa. Aliishi miaka 120. Hakimu bin Hizam ameishi miaka 60 akiwa kafiri na miaka 60 baada ya kusilimu. Akawasalisha watu rakaa 40. Hakimu bin Hizam, na Mtume anamjua na rakaa za Mtume aliziona.
Tarawehe hiyo.
Tarawih. Na mwingine ni tabi anaitwa Umar ibn Abdul Aziz, ni kitukuu cha Sayyidina Umar, na yeye tuna taarifa amewasalisha watu rakaa 35. Amekuja mwingine anaitwa Katada, akawasalisha watu tarawih rakaa 60. Rakaa ngapi? 60. Someni kitabu kinaitwa Jamiul Usuli fi Ahadithi Rasuli, kaangalia juzuu ya 8, mtakuta tarawih rakaa 60. Leo imamu hapa sikwambii 60, akivuka tu mpaka 30 atabaki mtu humu. Na wale waliomuona Mtume ndio waliongeza hizi rakaa, sio mimi ninokaa hapa Dar es Salaam au labda muuza asali Kariakoo. Walioongeza rakaa kutoka 8 mpaka 20 mpaka 35, tumekwenda mpaka 60, ni watu waliopewa vibali vya kuingia peponi na Bwana Mtume Muhammad. Sasa wacha kibali cha Mtume, hebu kasomeni wenyewe aya namba 100, aya ya 100 sura Tauba. Al-aya mawjudatun fi surati Tauba rakma 100. Yaqulu Maulana was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha, haikusema tajri min tahtiha hapa, tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha wa dhalika huwa al-fawzu al-azim. Walioridhiwa na Mungu kama hivi, ambao kibali ndio kama hicho, mie na wewe hatuna, na rakaa 8 za Mtume wanazijua, walifika mpaka rakaa 60 wengine. Haya majawabu ni kukueleza hivi, rakaa za tarawehe sali nguvu yako. Ukiweza 100 piga 100, ukiweza 1000 fanya 100. Na ulamaa wa fikhi wamegawa kila kiraa katika tarawehe kikiwa kifupi sana, rakaa ziwe nyingi sana, na kila kisomo kikiwa kirefu sana, basi rakaa ziwe chache. Sio rakaa chache, kisomo kichache, muda mwingi nje kwenye bao la hiyo kitu hatutaki sisi. Kwa hivyo aliyeniuliza kuhusiana na idadi ya rakaa, jawabu hakuna kifungo, swali utakavyo, swali uwezavyo, lakini kuanza kuwafiki sunna, anzia usisali chini ya 8 ili umpate Bwana Mtume Muhammad. Baada ya 8 piga 3 witri. Lakini nyote hapa ninawashauri, na huu ni ushauri wa bure, msitafute vichochoro vya uvivu wa ibada. Mwingine ni uvivu tu wa ibada, wala hana hilo lengo la kuwafiki sunna. Anataka atoke mapema msikitini akaangalia TV, anaangalia TV wale Wakongo wacheza wale miziki ya Wakongo kule kama msikitini Ramadhani kama hii. Na washauri, zidisheni ibada mwezi huu, msikimbie ovyo. Na anayetaka kuwafiki sunna, narudia, asali msikitini siku hizi 3 tu, halafu ahamie nyumbani kwake apige rakaa 11 nyumbani. Nina mashaka makubwa huyo mtu tukimwambia hivyo, huko ndo hasali kabisa.